Kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao. Kamati ya bunge kuhusu elimu hii leo imekutana na wataalamu wa masuala ya elimu nchini kujadili mbinu za kuzuia wizi wa mitihani ya kitaifa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria, mkutano huo ambao umefanyika kutokana na kuwepo kwa dhana ya wizi wa mitihani mwaka jana.
Ni kutokana na madai ya kuwepo kwa wizi wa mtihani wa kitaifa wa mwaka jana ambapo kamati ya bunge kuhusu elimu ilivamia mzima mzima suala hilo kwa nia ya kuhakikisha kuwa wizi haufanyiki tena.
As an expert on exam analysis, on exam processes, to look at, to give us the other eye.
Kamati hiyo ikifanya kikao maalum na baadhi ya wataalamu wa elimu waliojumuisha maafisa wa mitihani, wahadhiri wa vyuo vikuu pamoja na raia ili kubaini chanzo cha wizi huo.
KNEC has been a pace setter in the region and across the continent in upholding the psychometric standards of setting and administering examinations.
Katika mkutano huo, baraza la mitihani la KNEC lilijipata katikati ya lawama, huku likilaumiwa kwa kutozingatia mbinu za kuzuia wizi wa mitihani.
Once the papers are released from KNEC headquarters and they go out there, I think it's at that point that we are not sure of what happens. And I think that's our weakest link. And that is why in our recommendations we did talk about strengthening KNEC at those lower levels so that they can somehow be in control of the process.
I think there we can talk of not practicing teachers, because you could be a teacher, but you are a member of parliament, you are not practicing. And you could be a professional in that area. Therefore, bringing experts to set exams. You could be a teacher, yes, but you are not practicing, and therefore you separate the practicing teachers from setting the exams.
Kati ya mapendekezo yaliyotolewa na wataalamu hao ni ikiwemo kuhimiza serikali kupitisha sheria kwamba kila mwanafunzi anayejiunga na chuo kikuu sharti afanye mtihani wa kujiunga, hii ikiwa na nia ya kuwanasa waliohusika kwa wizi wa mtihani wa kitaifa wa KCSE.
We know very well that the Commission for University Education has been given the mandate by the Universities Act to set the entry level of university exams. And therefore, as universities, we'll be going against that particular act in case we introduce entrance exams. Most of our public universities. Private may, but public, we might have some challenges in that. And therefore, maybe if that is changed, maybe if the law is changed, then entry exams can be introduced.
Kamati hiyo ilivikosoa vituo vya kufanyia mtihani vilivyopewa leseni na serikali, wakipendekeza vituo hivyo kupigwa msasa mara kwa mara. Vilevile, wanakamati hao walieleza kuwa wizi wa mitihani umekuwa ukitokea kutokana na zoezi la uchapishaji wa mitihani, wakipendekeza walimu wanaohudumu kutochapisha mitihani ya kitaifa. Ripoti hiyo inatarajiwa kupitiwa na kamati hiyo kabla ya kuwasilishwa rasmi bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura na kuwa sheria. Kama njia mojawapo ya kuzuia wizi wa mitihani ya kitaifa nchini, kamati ya bunge kuhusu elimu sasa imesema kuwa iko tayari kufanya kile iwezalo ili kuhakikisha kuwa wizi wa mitihani hautashuhudiwa tena nchini katika siku zijazo. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.
Naam.